Wanawali walikuwa wangapi? 10. Wote walikuwa na lengo moja, wanamsubiria bwana harusi. Wana lengo moja kwa pamoja na wana taa zao. Ila tofauti ya hawa wanawali ni moja. Watano walikuwa na busara, walikuwa na mafuta ya kusubiria na mafuta mengine in case kama bwana harusi atachelewa. Alafu wengine watano walikuwa na mafuta ya kutumia tu, hawakuwa na mafuta ya akiba. So kwa sababu wamesubiri muda umeenda, usiku wa manane, wamejisahau, wamelala wote. Natamani niongee kwa ukubwa ambao unaingia huko. Yaani maana yake ni kwamba wote wamelala, lakini kuna watano wamelala, wanajua tukiamshwa tu tuko tayari. Kuna wengine watano wamelala, wao hawajui kama mafuta yao yatawatosha. Usiku wa manane kelele inasikika, bwana harusi amekuja, tuwasheni basi taa zetu tuondoke. Hamna uwezekano. Kwa nini? Mafuta yameisha. Wanawafuata watano wenye busara, wanaambia tuongeze, tupeni basi mafuta kidogo tu, tuongezee ya kwetu. Anawaambia hapana, mafuta hayawezi kututosha sisi pamoja na ninyi. Tafadhali shikeni njia muende kwa wanaouza. Wanaenda kununua, sio shida, hela wanayo. Wanarudi sasa na mafuta yakiwa tele. Mlango umefungwa, wanabisha, mzee, tumerudi, tufungulie. Mzee anawajibu, anawaambia ondokeni, mimi sikuwajua au mimi siwajui. Jamani, tulikuwa 10 na hesabu zetu tunazijua. Tulikuwa tunakusubiri hapa, ni sawa, lakini hamkuwa na utayari wakati mimi nafika. Sasa kwenda kuambia hiki kitu. Wiki hii Mungu alikuwa ananifundisha kitu kwa habari ya Bradigasataya ambayo wengi tunaisubiria kwa ukubwa. Watu wanahisi kama Bradigasataya ni kama imefifia hivi. Bradigasataya haijafifia hata siku moja. Msaada kutoka juu katika taifa haujaififia. Mtu asidanganye kwamba Mungu tumemsubiria Mungu, Mungu amekawia. Mungu hajakawia, ni kwa sababu nyinyi mlimpangia Mungu muda. Mlimpa Mungu muda kwamba Mungu hufanya Oktoba 25, Mungu hufanya Disemba 9, Mungu hufanya Disemba 25. Mungu hajafanya mlivyokuwa mnataka nyinyi. Mnahisi kama Mungu amenyamaza. Mungu aliahidi atakuja tarehe 25? Never. Mungu aliahidi atakuja tarehe ngapi? Hajaahidi, ila alisema mnahitaji msaada kutoka juu. Alisema lini anauleta? Hajasema. So nyie mnaona kama Mungu amechelewa kuleta msaada, ni kwa sababu ninyi ni wale wanawali watano wapumbavu. Mafuta yenu hayatoshi. Mafuta maana yake nini? Imani haitoshi. Imani yenu ni ndogo. So mnaona kama Mungu amechelewa kulijilia taifa na kulisaidia kwa sababu ya mafuta yenu kuwa kidogo. Mmekuwa sawa sawa na wale wanawali watano wapumbavu. Wale mafuta yao alikuwa hawatoshi. Sasa kwetu sisi mafuta ni nini? Imani. Imani ni kidogo. Anakuja saa ngapi bwana harusi? Msaada unakuja saa ngapi? Hatujui. Lakini kawaida inasikikaga kwamba anakuja usiku wa manane. Usiku wa manane maana yake ni nini kiroho? Maana yake the time where you have been waiting for so long. Umesubiri vya kutosha, Mungu atokee. Unasema Mungu mbona kama umetuacha? Mungu mbona kama umetelekeza taifa? Nani aliyekudanganya Mungu ametelekeza taifa? Nani aliyekudanganya Mungu hayuko Tanzania? Mungu yuko Tanzania na anaona kinachoendelea. Na Mungu anajua mnachokihitaji. Tatizo ni kwamba ninyi mmempimia Mungu muda, mmempa Mungu time limit. Na sisi kama watumishi wake tunaomba, anatusemesha, tunatabiri, tunasubiria. Asipotenda nyinyi mnakata tamaa. Sisi manabii hatukati tamaa. Tunarudi kwenye magoti tena. Baba, katika jina la Yesu ulisema juu ya Tanzania, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya. Wewe Mungu ulisema utasikia kutoka mbinguni, alafu utasamehe dhambi yao, alafu utaiponya nchi yao. Tumeomba, tumetubu, tunasubiria sasa. Bradigasataya iko wapi? Wakati watu wanakata tamaa na kuona kama Mungu amesahau au Mungu amewatelekeza. No, Mungu amenikumbusha, ameniambia hapana. Watanzania wengi ni kama wanawali watano wapumbavu, hawana mafuta yanayotosha. Kwa tafsiri nyepesi, hawana imani inayotosha. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Mwisho tunaujua? Hatujui. So siku ukiokolewa ndo kumbe ilikuwa mwisho jana baada ya kuokolewa. So mimi nataka ninyanyue imani za Watanzania. Bado Mungu anafanya kazi. Bradigasataya ipo inafanya kazi. Hata kama nyinyi hamuoni. Alafu shida nyingine ya Tanzania, wao wanahisi Bradigasataya ni kuondoa watu, ni watu kufa. Yaani maana yake Mungu akija kwenye kuleta msaada ni fulani afe, fulani afe, fulani afe. Ndio Tanzania wanavyodhani. No, Bradigasataya inajua namna inafanya kazi. Kumbuka ni msaada kutoka juu. So Mungu haelekezwi asaidie wapi. Mungu anaitwa. Mungu akija anajua nini cha kufanya. Si ndio? Ndio maana mtu anakuambia hivi ni mgonjwa anaumwa tumbo. Kumwambia Roho Mtakatifu ingia kwenye tumbo, kata mrija. Unamwambia tuponyaje ndani ya tumbo. Yeye anajua afanyeje. Si sawa? Wote walikuwa wanasubiria. Na Mungu ana kawaida moja, akichelewa wote wao wanalala. Unajua maana yake? Hata mimi naweza nikasahau kwamba tumemuita Mungu juu ya taifa la Tanzania. Naweza nikasahau vile vile. So tunaweza tukalala wote. Lakini siku Mungu akitokea pap, mimi ni rahisi kucapture kwamba this is the hand of God. Huu ni mkono wa Mungu. Watano wapumbavu wamesahau. So wote wanaweza wakawa wanasubiria mkono wa Mungu katika taifa wote.
Sio shida. Tunaweza tukafika sehemu tukachoka wote pamoja na muombaji tukachoka. Lakini faida ya muombaji ni moja, siku Mungu akitokea tu akifanya, yeye anajua huyu ni Mungu. Muda hautoshi, nataka nikuelezee vizuri kwamba waiting for so long doesn't mean God will never answer or will not answer. Kusubiri haimaanishi Mungu atajibu. Mungu atajibu na anajibu, lakini Mungu hajibu kama tunavyotaka sisi. Shida ni kwamba sisi tunataka ili Bradiga Sataya tuone imefanya kazi, tuone basi fulani amekufa, fulani amekufa, fulani amekufa. No. Mzee, hata nchi kutokwenda vile inapaswa kwenda, manake ni ili wakwame, wahitaji msaada. Msaada unatoka wapi? Mungu anajua. Ingawa issue ya vifo haikwepeki, hiyo ipo, haikwepeki, lakini sio ndio tuimbe sasa, Mungu Baba naomba utokelezea, lete vifo Bwana. Tunajua kabisa tunazika hivi karibuni kabisa, tunajua, lakini haimaanishi kwamba kwa sababu tunajua tunazika ndio tuweze kuimba, Mungu mbona umechelewa kumuua fulani? Maziko yako pale pale. Nifundishe kuzihesabu siku zangu. Kuna watu hawajui siku zao. Vyeo vinawapa kupumbazwa. Vyeo vinawafanya wajisahau kwamba wanaishi milele. Na cheo chako Mungu anakutembelea. Mzee, uko hapa lakini time imeisha, hujafanya vizuri. Si ndio? Wote wana wali 10 walikuwa na mafuta, ila wengine walikuwa na mafuta ya ziada yanawatosha kusubiri na ya akiba. Imani yako inakutosha kusubiri, apostle? Imani yako inakutosha? Ukiangalia taifa bado unaiona Bradiga au unaona huioni Bradiga tena? Mimi naiona Bradiga Sataya ikifanya kazi hata kama sijaomba, naiona inafanya kazi. Taifa la amani, taifa la baraka lipo. So taifa Tanzania, msikasirike, msivunjike moyo. Watu kuishi ni Kristo, kufa ni faida. So msiombee watu wafe, ingawa watakufa, ila msiwaombee. Acheni tu wafe kwa muda wao. Lakini sisi tunajua Bradiga Sataya inafanya kazi. Na inafanyaje kazi? Wewe ukiona tu, jua tu Mungu anafanya kazi. Utaona nini? Utaona. Sema amina. Utaona nini? Utaona. Na ukiona utajua tu, kwa wale wa rohoni, wale na wale watano wenye hekima. Ukiona utajua tu kwamba hii ni Bradiga hii inafanya kazi. Amen.